Hii ni Super 12 na stori mezani ni maisha ya soka na maisha binafsi ya mchezaji bora na kipenzi cha Afrika wengi. Huyu ni mtaalamu sana uwanjani. Upole na nidhamu kwake vimesheheni. Mara nyingi utamuona na tabasamu usoni. Wanamuita mtu wa dini. Ana msaada mkubwa sana kwa wenye mahitaji. Wanamsifu sana kwa hilo huko mtaani. Hii ni makala safi inayoelezea maisha ya mshambuliaji Sadio Mane, ambapo tutamfahamu maisha yake ya soka tangu alipoanza mpaka alipo sasa na maisha yake binafsi hadi kufikia kufunga ndoa na mke wake. Nikukumbushe tu usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia tufuatilie katika mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina hilo hilo la Dino Television. Sadio Mane amezaliwa tarehe 10 Aprili mwaka 1992. Ni mchezaji wa kandanda wa Senegal ambaye anacheza kama mshambuliaji au winga wa klabu ya Saudi Pro League ya Al Nassr na timu ya taifa ya Senegal. Anajulikana kwa uchezaji wa kasi na chenga nyingi. Mane mara nyingi anachukuliwa kama mmoja wa wachezaji wakubwa wa Kiafrika wa wakati wote. Mane alianza maisha yake ya soka katika klabu ya Ligi 2 Metz akiwa na umri wa miaka 19, lakini aliondoka baada ya msimu mmoja tu na kujiunga na klabu ya Austria Red Bull Salzburg mwaka 2012 kwa ada ya euro milioni 4. Akiwa huko aliweza kushinda kikombe cha ligi mara mbili mwaka 2013. Baadaye majira hayo ya kiangazi, Mane alihamia katika klabu ya Uingereza ya Southampton kwa ada ya rekodi ya klabu ya pauni milioni 11.8. Huko aliweka rekodi mpya ya ligi kuu ya Uingereza kwa hat-trick ya haraka zaidi. Alifunga mabao matatu ndani ya sekunde 176 katika ushindi wa goli 6-1 dhidi ya Aston Villa mnamo mwaka 2015. Mane alisajiliwa na klabu ya Liverpool ya ligi kuu ya Uingereza mwaka 2016 kwa ada iliyoripotiwa kwa euro 34 milioni na kumfanya kuwa mchezaji ghali zaidi wa Kiafrika katika historia ya wakati huo, akiwa ameunda safu ya washambuliaji watatu hatari akiwa na Mohamed Salah, Roberto Firmino baada ya kuondoka kwa kiungo mahiri Philippe Coutinho. Mwamba huyo wa soka alisaidia timu yake kufika fainali za ligi ya mabingwa ya UEFA mwaka 2018 na mwaka 2019 na kushinda fainali. Pia alimaliza kama mfungaji bora wa ligi msimu huo wa mwaka 2018-19 akishinda kiatu cha dhahabu cha ligi kuu. Lakini pia Mane alisaidia timu kumaliza ukame wa miaka 30 baada ya kubeba taji la ligi kwa Liverpool kwa kushinda taji hilo la ligi kuu katika msimu wa mwaka 2019 na mwaka 2020. Mnamo Oktoba 2021 alifunga bao lake la 100 la ligi kuu na kuwa Mwafrika wa tatu kufikia alama hiyo. Mane alimaliza nafasi ya 4 na ya pili katika matoleo ya mwaka 2019 na mwaka 2022 ya Ballon d'Or. Na katika tuzo ya mchezaji bora kwa wanaume wa FIFA alishika nafasi ya 5 mnamo mwaka 2019 na nafasi ya 4 mnamo mwaka 2020. Tarehe 22 Juni 2022, Mane alijiunga na klabu ya Bundesliga Bayern Munich kwa mkataba wa miaka mitatu hadi Juni 2025. Ada hiyo iliripotiwa kuwa euro 32 milioni ambayo huenda ikapanda hadi euro milioni 42 kulingana na mwonekano pamoja na mafanikio ya mtu binafsi na timu. Mnamo tarehe 30 Julai 2022, Mane alicheza mechi yake ya kwanza rasmi kuanzia 2022 DFL Super Cup na akafunga bao lake la kwanza na kusaidia Bayern kushinda goli 5-1 dhidi ya RB Leipzig katika uwanja wa Red Bull Arena. Mnamo tarehe 8 Novemba, Mane alipata jeraha na ikabidi atoke nje baada ya dakika 20 za ushindi wa Bayern wa goli 6-1 dhidi ya Werder Bremen. Kwa bahati mbaya, jeraha hilo Lilimzuia kushiriki kombe la dunia la FIFA la mwaka 2022 na ikabidi afanyiwe upasuaji kwenye fibula yake ya kulia. Mane alikaa nje kwa miezi mitatu na akarejea Februari 2023. Mnamo Februari 2023 tarehe 26, Mane alirejea kutoka majeraha kama mchezaji wa akiba baada ya kuingia dakika ya 65 akichukua nafasi ya Kingsley Coman katika ushindi wa goli 3-0 wa Bayern dhidi ya Union Berlin mnamo tarehe 13 Aprili. Sadio Mane alisimamishwa kazi na kutozwa faini na Bayern kufuatia ripoti kwamba alimpiga mchezaji mwenzake Leroy Sane kwenye chumba cha kubadilisha nguo baada ya kupoteza kwa mabao 3-0 katika robo ya fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Manchester City. Mei 28, Mane alishinda Bundesliga kufuatia kuachwa kwa pointi 2 na viongozi wa ligi Borussia Dortmund. Tarehe 1 Agosti 2023, klabu ya Saudi Pro League ya Al Nassr ilitangaza kumtia sign Sadio Mane. Katika ngazi ya kimataifa, Mane amefunga mabao 38 katika mechi 99 alizocheza Senegal tangu alipoanza kucheza mwaka 2012, na kwa sasa anashika nafasi ya mfungaji bora wa muda wote wa taifa lake na wa pili kwa pamoja katika mechi za muda wote. Aliwakilisha Senegal kwenye Olympic ya mwaka 2012 na vile vile matoleo ya mwaka 2015, 17, 19 hadi 2021 ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Katika mashindano ya 2019, Mane alisaidia Senegal kumaliza nafasi ya pili na mwaka mmoja baadaye akatawazwa kuwa mwanasoka bora wa Afrika wa mwaka. Katika fainali ya 2021, Mane alifunga bao la ushindi katika mikwaju ya penalty na kuipa Senegal taji lao la kwanza la Kombe la Mataifa ya Afrika, na pia alitangazwa kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo. Mnamo mwaka 2022 alitawazwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa Afrika kwa mara ya pili. Tukiachana na maisha yake ya soka, mwamba huyu wa kandanda Sadio Mane, yapo maisha mengine mengi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ndoa yake na mpenzi wake. Jamaa alifunga ndoa japo kwa siri sana, lakini ndiyo hivyo, dunia yetu haina siri tena. Sadio Mane aliripotiwa kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu anayejulikana kama Aisha Tamba huko nchini Senegal weekend hii siku ya tarehe 7. Sherehe hiyo ilisemekana kuwa faragha, huku familia na marafiki wa karibu pekee ndio waliohudhuria sherehe. Nyota wa Al Nassr Sadio Mane bado hajaweka hadharani picha zozote za harusi hiyo, huku mke wake akionekana kutokuwa na akaunti zozote za mitandao ya kijamii. Walakini picha zake za harusi zimeenea mitandaoni baada ya kuchapishwa kwenye Instagram account inayoitwa Magvision Events Official. Asante kwa kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka tamati mwa makala hii. Mimi naitwa Dennis Denominator. Hapa ni Super 12, mwandishi wa makala hii anaitwa Emmanuel Deogratis.